Na mambo yasiyo matakatifu katika madhabahu ya nani? Ya Bwana. Sasa mimi nikiona manabii waliojiinua sasa hivi na kuendekeza vitu vingine hivi vilivyoumbwa na Mungu, ambavyo tumezuiwa tusijifanyie kitu chochote cha kuchonga na kukifanya kuwa Mungu wetu, ndivyo vinavyoonekana kwenye madhabahu ya Bwana, ndivyo vinachukua utukufu wa Mungu. Tuna hatari, na asilimia kubwa ni utafutaji, ni biashara. Wanatafuta kuinuliwa, wanahitaji kutunzwa, wanahitaji fedha, wakusanyiwe fedha, wanatajirika wao wenyewe, watu wanawaacha maskini. Na umaskini mkubwa ni hapa kiroho, kiroho, lakini kiakili pia. Kama watu hatuwajengi na kuwafundisha, matokeo yake hata huku rohoni hakuna chochote.
Asante Baba Mchungaji Uzima, baraka kwa ajili ya kile ambacho umekifungua hapa. Umeniongezea kitu kingine, na nimeona kabisa ya kwamba tupo katika kizazi cha uvivu, uvivu wa kuamua mambo hata kama mtu ana uwezo, uvivu wa kufikiri, uvivu wa kufanya kazi. Nikakumbuka mazingira ya mjini, kuna mahali fulani mpaka mtu ananunua ndizi ambazo zimemenywa, ananunua nyanya ambazo zimekatwa katwa, ananunua maharage ambayo tayari yamechemshwa, huwezi ukajua yamechemshwaje. Maana yake uvivu wa kufikiri, uvivu wa kuchakata mambo, uvivu wa kuamua mambo, mpaka mtu anafanyiwa kitu dakika za mwisho. Uvivu huo sasa ndio unauona umehamia kanisani. Mtu hawezi kuchukua Biblia akasoma neno la Mungu yeye mwenyewe, mpaka anaambiwa Biblia naye, lakini hawezi kufanya mambo. Hapa nagundua kitu kwamba uvivu ule umehamia huko, na uvivu ambao unapelekea watu kutofanya kazi, wapokee baraka bila kupokea Bwana wa baraka, kutaka miujiza bila kumtaka Bwana wa miujiza, jambo ambalo tunatamani kwenda mbele kwa viwango vingine zaidi ya hivi tulivyo navyo kwa sasa. Karibu watumishi, kama kuna jambo lingine la kuchangia na kuongeza.
Ninajaribu kuangalia kwamba hivi kwa nini hawa watu wanakwenda. Maana yake sisi kama watumishi wachungaji ndio tuliobeba dhamana ya kuwafundisha hawa watu ili wasimame imara katika mafundisho ya kweli na wasitangetange kwenda kuliko matango pori. Sasa mimi naamini kabla ya wale kukimbia palitokea udhaifu hapa kwetu sisi wachungaji ambao tuna dhamana kubwa ya kufundisha na viongozi wengine wa kanisa. Maana yake yawezekana wale waumini wale kuna kitu wanatamani kukipata lakini wanakikosa katika mafundisho yetu, ndio maana wanaondoka. Mimi huwa ninakumbuka kitu ambacho kilitokea kwangu. Nikiwa nyumbani, mdogo wangu alinitangulia kununua sabuufa, akawa anafungulia mziki mkubwa. Watoto pale nyumbani walikuwa washindi na wafata saa ya chakula, unawaleta wakila wakamaliza wanarudi. Kwani kwa sishindi na watoto. Nilipojitahidi nikainunua hawakutoka. Akaongezea TV. Sasa ile silikuwa ya kusikia tu, ameweka na TV wanaona. Hapo ndo wakapotea mazima. Na mimi nikajikongoja nikanunua TV, hawakubanduka. Kwa hiyo sisi tunaipaswa kudumu katika kufundisha na tufundishe kweli. Hawa watu wana mikakati yao, manabii wa uongo. Sisi mikakati yetu ni ipi? Katika uongo wao wanavuta wengi. Sisi katika kweli yetu tunashindwaje kuwavuta wengi? Kwa hiyo mimi nafikiri tudumu. Sisi kwanza tuone wajibu. Sisi tumekula viapo vya kufundisha popote, wakati unaokufaa na usio kufaa, maana yake usiku na mchana, katika kushiba na katika njaa. Nina imani sisi tukirudi tukajitambua, tukasimama, tukafundisha, hawa watu hawatakimbia. Hata wakikimbia watakwenda, lakini wataona kwamba huku tunadanganywa, turudi kwetu. Kwa hiyo nafikiri sisi viongozi tusimame katika zamu zetu katika kazi.
Asante, nichukue nafasi hii kuwashukuru. Hebu tusikie mawazo yako. Asante, umeleta mchango wenu. Asante baba. Na kanisa na
Awazabi niliupata Kalvari, msamaha awazabi niliupata.
Ya Kalvari.